Wote wenye wako hapa ni kama wajui nini inaendelea hii Kenya, kwa sababu watu wanasema maandamano yenye ilikuwa inafaa ifanyike jana haikufanyika. Mr. Speaker, maandamano ilifanyika. Sasa maandamano,
Order, order, member.
Mr. Speaker, ilifanyika online. Hakuna mtu mwenye hakuona, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Online.
Kenya nzima maandamano ilifanyika. Mwenye ana smartphone, mwenye anatumia katululu ndio peke yake hakuattend kwa hiyo maandamano, lakini ingine yote kila mtu alikuwa anaona vitu zenye zilikuwa zinafanyika kwa maandamano. Hiyo mambo ya one leg ilikuwa inaendelea kwa maandamano.
Kuna swali. Omosha, kuna swali.
Mheshimiwa Spika, tuache hata niongee, hata sijaongea.
Hapana.
Ama ni strategy mko naye.
Ah, order, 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 order.
Unajua pia itakuwa ni strategy mlikuwa mmekaa mkadiscuss ya kuinteract kima akiingia, kwa sababu kila dakika nikiingia inakuwaga hivi.
Mr. Speaker, may I know? Mr. Speaker, may I know?
Kim,
Kwa sababu uongo yako iko juu.
Unajua inaweza kuwa ni dangerous.
Swali ni mingi kwa sababu uongo yako iko juu.
Kim, wewe si member wa kwanza. Order, order, order. Kim, wewe si member wa kwanza kuuliza maswali kwa hii floor.
Sawa.
Watu wameuliza hapa maswali.
Lakini hata sija make point.
Tunaruhusu, ume make point. Umesema ya kwamba maandamano haikufanyika kwa barabara,
Haya, mpatie tu.
Point ni
ilifanyika
Mpatie point.
online, hiyo ndio swali iko hapo 1000.
kwa online. Yes, ulize hiyo swali.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza member mwenye kwa floor mwenye naongea. Oh, amesema maandamano imetoka kwa miguu ya ile ya live watu wanaenda, imerudi kwa online kwa simu. Mr. Speaker. Tunataka member tuambie hii maandamano ya online inaanza saa ngapi mpaka sisi pia Mr. Speaker, hata sisi pia tunataka tu join. Mr.
Sawa sawa.
Speaker, online atuambie ni saa ngapi inaanza Mr. Speaker. Asante sana.
Inaanzanga saa 5 inaisha.
Mr. Speaker, kidogo tu.
Oh, we.
Mr. Speaker, kama kuna watu wenye wamesikia vibaya kwa hii maandamano yenye ilifanyika juzi ya online, ni wale watu wanaenda kufanya looting.
Fanya ngoa?
Hao watu wa kuiba ndio watu wamepata madhara, na ndio saa hizi utaona wakiteta. Wangoje tu, kuna ingine inakuja hapa mbele ya kujitokeza kwa barabara, watatujoin tuendelee pamoja.
Sasa hii ni yenyu.
Lakini hii yenye ilikuwa juzi ilikuwa ni rehearsal na mazungumzo ya venye maandamano watu waprepare, venye William Ruto ameamua kupiga watu risasi, watu wajitayarishe na wakuwa roho zao ziko sawa.
Ilikuwa riaso. Riaso.
Mheshimiwa Spika, tuachane na hiyo. Mheshimiwa Spika, watu wanauliza mambo ya Raila Odinga ameita dialogue. Mheshimiwa Spika, kama Raila Odinga angekuwa Kenya wakati mkoloni alikuweko, mpaka leo bado tungekuwa kwa utumwa ya mkoloni, kwa sababu tungekuwa tu akiitisha dialogue bado. Mau Mau wakiwa kwa vita, Raila Odinga angekuwa anasema kujeni mazungumzo. Mungu ni mzuri.
But Kim si Mau Kim.
Mheshimiwa Spika,
Order, order, order.
Makofi hapo. Tutaishi dialogue mpaka lini?
Mheshimiwa Spika, eh?
Tutaishi dialogue mpaka lini?
So order, order. Mau Mau hawakuitisha wa dialogue.
Hakuna dialogue ilikuwa.
Hakuna dialogue Mau Mau waliitisha.
Mheshimiwa Spika,
No, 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 no.
Jo Raila ako.
No. Kuna the six people walitoka hapo wakaenda London. Walikuwa wanaendea nini? Achana na Kapenguria 6. Wakina Martin Shikuku walikuwa wanaendea nini? Kim bwana, Kim.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa
Kim, sitakuruhusu.
Spika uko right.
Order, order, order. Kim, sitakuruhusu umislead the house ya kwamba Mau Mau hawakuendea dialogue. Order, order. Kim, hiyo hatuwezi enda hiyo njia. Yes.
Sisi hatukuendea dialogue.
Songa kwa kamera.
Nishamwambia.
Akisema hatukuwa na dialogue wakati wa independence. Mr. Speaker, the member is misleading the house.
Yes.
Apart from Mau Mau, there was first Lancaster House, there was second Lancaster House.
Yes.
All of them, they were dialogue.
sasa
Dialogue.
Ule jamaa amekojoa kwa nguo ama hiyo ni longi iko tu hivyo?
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, wacha nikueleze kitu moja.
Ule jamaa hiyo longi iko hivyo ama amekojoa?
Hizi dialogue haziku lead to independent, Mheshimiwa Spika. Haziku lead to independent. Tena Mheshimiwa Spika, nikwambie hizi dialogue zenye mnazungumzia, Zilikuwa za
Waambie tulienda vita.
watu tofauti wenye walienda na minajili ya siasa. Mimi Mheshimiwa Spika, kitu narudi nirudie tu hapa.
Tulienda vita.
Unatupigia kelele bwana.
Ninajua hapa zaidi ya floor, kando na leadership ya floor yenye iko hapa kwa floor na leadership ya wafuasi wenye wako hapa, 90% ni wafuasi wa Raila Odinga.
Thago thago thago.
I'm very sorry kama nimewaguza, ukianza na wewe Mheshimiwa Spika. Lakini ukweli ni ati kama Raila Odinga angekuwa wakati Kenya inapiganiwa uhuru, Mheshimiwa Spika, angehitaji mazungumzo.
Mang pande bwana. Kasago thago to bota kwa kai.
Na kama kuna mtu wa kwanza, kando na kusamehe, kama kuna mtu wa kwanza pia wa kupitia ujanja kwa hiyo mazungumzo ni Raila Odinga. Mheshimiwa Spika, Raila Odinga ameitisha mazungumzo na akatoa proposal ya kila kaunti itoe watu 40. Hao watu 40 wenye wanatolewa hakuna formula. Mheshimiwa Spika, sasa leo wacha nikwambie Mheshimiwa Spika.
Mr. Speaker, swali.
Mheshimiwa kidogo tu nimalizie, natoka kwa floor Mheshimiwa Spika.
Swali tu, kuna kitu inaniuma. Swali tu.
Order, order.
Naona ni njia ya kunifukuza kwa floor, natoka kwa floor. Wacha tu mimi ndio naweza kubali swali ama
Nitakupea time yako, Kim.
Swali tu.
nikatae. Nina haki ya kukubali swali.
No, the only thing uko nayo haki ya kukataa hapa kwa floor ni information.
Swali tu, Mr. Speaker.
But question na point of order hauna haki ya kukataa hapo.
Haya, peana
Yes.
Mr.
order.
Speaker, swali.
Wewe ulikuwa na jambo.
Ana.
Ilikuwa kuhusu
Hapo tu mahali anasema hiyo dialogue nataka kumuuliza.
information ama question? Yes.
Mr. Speaker, the member on the floor anatu mislead. In the first place, unasema eti hiyo dialogue Raila ameita haina formula. It's like hauna information about that dialogue. Ali specify vizuri akasema kwa kila county utakuwa na representative agencies watano. Are you aware of that?
County.
Kwa kila county. Are you aware of that?
Spika, umepeana swali si information.
Nimekuuliza swali, are you aware of that?
Eh?
Member, umekuja na swali.
Speaker.
Eh.
Umeuliza swali kwa wewe kwamba Raila Amolo, lakini si per county alisema youth 20.
Gen Z represented in five.
The total, no.
The total people ni 40. Yeye hajui.
Yeah.
Unaona?
Mr. Speaker.
But hiyo ni formula. Hata wewe unajibu tena, si tena formula.
Mr. Speaker, swali.
Hiyo ni formula.
Atupea Kim time aongea atoke.
Swali.
Tupe time.
Mheshimiwa Spika, kwa watu 40 wenye anasema, Mheshimiwa Spika, sasa wacha nikupee ukora. Ukora tuliona juzi. Unaona hapa South Sudan kulikuwa na vita juzi, hata nadhani haijaisha. Kulikuwa na vita ya warebel hapa juzi. William Ruto na serikali yake wakapatia hiyo au marebel pande mbili zenye zinapigana, wakawapea nafasi hapa KICC ya kusign peace talk. Hiyo peace talk ni ya mimi na wewe tunapigana, lakini wenye tunapigana na wao hawakuji. Ni mimi na wewe tuelewane. Au marebel wenye walikuwa wanapigana ni wa area moja, lakini peace talk ni ya nchi nzima. Hii ndio kitu inaenda kufanyika saa hizi na hii mambo ya Gen Z. Wakati umeleta proposal, alafu uchukue proposal ya watu pro wewe, watazungumzia nini? Watazungumzia mambo yako. Mheshimiwa Spika, mimi sina hasira Mheshimiwa Spika, mimi naisema tu. Mheshimiwa Spika, mimi nikimalizia, nataka tu kumalizia nikisema hivi. Wale watu walichagua William Ruto 2022 kama mimi, Mheshimiwa Spika, na wengine, hao watu saizi wengi percent wako against William Ruto. Lakini wale watu wenye walikuwa huko ile ng'ambo ingine, wale hawakuwa wanaamini matokeo. Mheshimiwa Spika, wale watu hawakuwa wanaamini matokeo ndio wako pro William Ruto na wanasema 10 bila break.
Esimu Jaluo
Mheshimiwa Spika, unajua ni kwa nini Mheshimiwa Spika?
Wajago bro konyo. Campaign post.
Tafadhali tu wacha kuweka.
Order, order, order.
Mheshimiwa Spika, eka tu time, eka order.
Member, nimekuambia, unajua hiyo style umekuja nayo.
Hebu kae mbali.
Mheshimiwa Spika, hawa watu wenye wana support 10 bila break walikuwa opposition, walikuwa na oppose William Ruto. Mheshimiwa Spika, unajua kwa nini wana support William Ruto na kwa nini watu wa William Ruto wanamuondokea? Ni kitu moja, Mheshimiwa Spika. Hawa watu walisupport William Ruto, wana mikataba mingi sana waliandikiana na William Ruto. William Ruto alisign chata mingi sana na hawa watu, na hizo chata William Ruto hajazitekeleza. Hawa watu wa 10 bila break ni hasira wameleta.
Hata saizi ukikaa na wao wako tu na hasira, bado hasira haijawatoka kwa kichwa ama kwa uso. Hata wewe tukizungumza, kuna saa naonaga naona umebadilika. Mheshimiwa Spika. Lakini kama una support William Ruto kwa sababu ya hasira, Mheshimiwa Spika, chunga hii hasira inaweza kakupeleka mahali pengine pabaya. Hasira, Mheshimiwa Spika,
Order, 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 order.
hasira, Mheshimiwa Spika,
Order.
hasira, Mheshimiwa Spika, inafanyaga mwingine anajiua. Sasa tunakuja hapa kutengeneza roho. Baki na hasira lakini kutengeneze roho. Isikuletee madhara baadaye. Ni hayo tu.